Sasa labda auntie atatuambia, unajua kuna influencer, kuna ambassador, alafu kuna nani auntie?
Yes. Kuna anti.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Eh bana, tuambie kwa huko hapa leo, labda ukaribu wako na Lily ukoje?
Ukaribu wetu kwa kweli ni wa kibiashara zaidi, lakini ukiacha kibiashara, Lily ni ndugu yangu, nafahamiana naye muda mrefu sana, na alishakuja na hii idea kwamba anataka kufanya hichi kitu, na nikambariki na nikamwambia kwamba kitafanya vizuri, kwa sababu mi binafsi kiukweli sijawahi kuona spa kama hii kwa Dar es Salaam. Sijajua mikoa mingine, lakini kwa Dar es Salaam ndio spa namba 1, kwa sababu kwanza ina kila kitu ambacho kinahitajika kuwa kwenye spa, na ukiacha hivyo ni kubwa ambayo unaweza ukaingia wewe na wenzio na msije mkaonana. So ni kitu kizuri kikubwa, mimi nashauri tu watu waje kwa wingi ili waone vitu vizuri.
Wewe mara ya mwisho kuingia kwenye spa ilikuwa ni lini na wapi?
Mi I think ni kila wiki, sijui niseme.
Ipi na wakati umesema ndo ya kwanza hii?
No, kwa uzuri. Spa zipo ila kwa uzuri, ukubwa nzuri, huduma nzuri, inaweza ikawa namba 1, lakini spa ziko nyingi.
Yeah.
Yeah.
Okay, auntie, kitu gani cha special ambacho pia umekiona leo kwenye spa ya Lily ambapo unaona hii ni spa ambayo pia ni so amazing yani?
Kwanza mazingira mazuri, masafi, nyumba kubwa ambayo mtu anaweza kaingia. Yaani nalikazania hilo kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengine hawapendi kwenda spa, mara umepishana na huyu, mara umepishana na huyu, lakini hapa kwa Lily unaona yani sehemu ni kubwa, anaweza kaingia huyu. Kwanza mnakuja kwa appointment, yani vitu ni tofauti na spa nyingine ambazo wanafanya. Yes.
Hapo kwenye appointment hapo kidogo. Kwamba unafanya mawasiliano before ya kuja ama?
Of course unaweza kupiga then ndo ukaja, au unaweza ukavamia, inategemea who are you na unatakaje secret zako.
Sawa. Au wewe ni mtu ambaye ni una, of course una ukubwa wako kwenye nani ya Tanzania, na tumejaribu kuelezewa baadhi ya vitu hapo, product ambazo ziko pale nyingi zinatoka sana nje na watu wengi wanatumia fake.
Ndio.
Mimi nataka kujua wewe najua umetumia vitu vingi fake. Kitu gani ambacho kilikuja kugundua kwamba unatumia vitu fake? Sasa product za ngozi.
Mi kwanza kuhusu product za ngozi mi binafsi sio sana. Kwa hiyo hata kusema eti nishai kutumia hii na hii ni uongo. Kama unavyojua katika wasanii wenye ngozi nzuri ni namba 1, hakuna mpinzani.
Wow.
So kabisa. Kwa hiyo nikisema nimeshahangaika kwenye product ni uongo. Ukiacha Murua sina product nyingine ambayo nishai kuhangaika nayo.
Hujawahi kutumia product fake kabisa?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Sawa, tuambie, waambie Watanzania nini ambacho wakija hapa watanufaika, kwa sababu pia tumeambiwa kuna vitu vinatoka Ujerumani hapa.
Kikubwa kwanza, unajua Tanzania kuna wale watu ambao wanatamani kupata product original lakini hawapati kwa sababu ya mtu hajasafiri au hajapata mtu wa kumwagiza, lakini Lily amewarahisishia. Yaani ukija hapo unakuta kama wewe ulikuwa unapaka Lancome, is it? Lancome, ukiwa unapaka yani product yoyote original kwa Lily unaipata live. So unaepusha sijui nauli za ndege, unaepusha kuhangaika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amewasogezea karibu.
Okay, umepata nafasi ya kutumia products zake, labda pengine unawaambia vipi Watanzania kuhusiana na products za Lily?
Kutumia sijawahi, lakini mimi kama mimi najua hizo product ambazo anauza. Sio product ambazo labda Lily ameamka akazileta, hapana, zinajulikana. Kwa hiyo ni product ambazo nzuri, zina sifa na zinauzwa bei. Kwa hiyo unaona kabisa ni product ambazo zinafaa. Kwa hiyo ndio maana hata mimi sikuwa mbishi kuwa ambassador ambaye nitaendeleza ili gurudumu kuwaelezea kwamba hapa product original zinapatikana.
Okay, sawa. Leo upo kwenye grand open ya spa ya Lily, labda pengine tutegemee kupitia page yako ya Instagram ni kwenda kumsupport kwa asilimia ngapi na kuwashawishi Watanzania waje kwenye hii spa?
Kwa 100%, na ndio maana niko hapa kwenye ufunguzi kwa sababu ni mimi ambaye nilianza naye kuanzia mwanzo na kumshauri kwamba hichi kitu kikubwa na kinaweza kufanya vizuri. So kuanzia hapa mimi na yeye, yeye na mimi mpaka kuhakikisha ile gurudumu linafika. Yeah.
Kazi yako itakuwa ni nini?
Ambassador.
Kuposti au kuja kufanyiwa labda huduma?
Kila kitu. Yes.
Sawa. Baba Nono, tutegemee pia, maana tumeona pia kuna saluni ya kiume kule juu. Of course pia mimi nimeshuhudia, so amazing saluni fulani ambayo pia ni nzuri na ni classic.
Yes.
Tumtegemee pia Baba Nono naye kuja kufanya usafi hapa mara kwa mara.
Of course sometimes kitu kama hichi kuna siku mnaamua tu kama family mnakuja kwa pamoja, kwa sababu ndio maana nikaongelea mazingira. Kuna mazingira huwezi kwenda na familia yako, lakini mazingira kama haya unabeba mume wako, unabeba watoto, anakuja Nono ananyoa pale, Kuki anasuka pale, mimi nafanya massage. Vyote tegemeeni kuviona, yani vyote vitakuwa, yeah.
Kibiashara unamurua ambapo una wateja wako pia.
Yes. Ndio.
Kuja kuwa kama balozi kwenye ofisi hii, huoni kama pengine unaweza kuhamisha wateja wako ambao walikuwa wanapata bidhaa zako wakaja hapa?
Hapana, mimi ni balozi wa spa.
Au ukapoteza wateja?
Mi sio balozi wa Lancome, mi sio balozi wa product yoyote ambayo inauzwa hapa. Mi ni balozi wa spa. Lily Spa. Yani ukiongelea spa ndio mimi. Mi sina spa, mi nina product. So Mi ni balozi wa spa na sio product. Yeah.
Unaenda kama balozi.
Yes.
Umejipata.
Kuna wengine wanaenda au waende
Mtalitoa wapi?
Okay. Okay, hongera mashallah.
Yapo mengi
Huwezi
Kwanza umependeza.
kawaida yangu.
nataka tuwapate.
Okay. Sasa mimi nadhani tumemaliza.
Mnayo. Leo ni spa tu, tuenzetu.
Na wageni sogeni mbele kidogo hapo kwenye kizungu sasa mtume. Haya, mtatusaidia jamani, sogeni mbele. Sasa tunaenda kukata rasmi utepe. Okay. Tunaomba mkono kwenye utepe. Tutahesabu 1 mpaka 3. Rasmi kabisa tunaenda kufungua spa yetu ya kisasa. Okay. 1 2 3 go.
Yaani hizi bidhaa kwanza nianzie kwa Lamcom. Lamcom haina rangi yoyote, sijui sio kwa Mwesha au Mwafrika au mzungu tu. Sisi Waafrika hizi zinatufaa sana. Mimi mwenyewe ukiangalia ngozi yangu Natumia hizi Lancome, yeah? Na hii hapa hii Kerastase kwa ajili ya nywele. For example, mimi sina nywele nyingi sana lakini natumiaga, sina dandruff hata kidogo. Natumiaga hizi na shampoo na mafuta ambao kidogo nywele zinakuwa kidogo healthy. Tuseme tu napenda mimi kukata. Yeah? Kwa ajili ya yani sipendi kuwa na nywele ndefu. Yeah. Lakini hizi zinatumika kwa weusi, sisi weusi wa Afrika na ni nzuri sana yani sana. Sio kwa wazungu tu, na sisi weusi tunatumia. Yeah. Tena kwa wale ambao wana nani zinaitwa dandruff, eh? Mba. Hii ni nzuri mno yani. Ni nzuri sana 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 sana. Mba zina yani ukitumia hii ukimaliza mba zote zinaishi. Ni nzuri sana hii. Yeah.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.